Wetangula, nilikiwa Malava kule nilikuuliza, William Ruto alisema kwamba kuna mtu alichukua milioni 10 kwa kila mbunge aende apitishe anti money laundering bill, ile bill ya kutengeneza pesa mbaya ama kuregulate pesa fake ya wash wash. Tuko na wabunge wangapi? Tuko na wabunge 347 wabunge. Kama hiyo pesa ilikuwa 10 million kwa kila mbunge, hiyo ilikuwa 3.4 billion Kenya shillings. President akasema mbele ya wabunge kwamba yeye is a consumer of raw intelligence, ati kwamba yeye aliambiwa na ako sure kwamba kuna mtu kwa bunge hapo alichukua hiyo pesa, akasema ati chini ya wiki moja atatambua. Mpaka leo William Ruto haujasema ni nani hule ambaye alichukua 3.4 billion kwa niaba ya bunge ya kitaifa. It means you are an accomplice. Na shida ya William Ruto haikukuwa ati pesa inahongwa. Shida yake ilikuwa kwamba hiyo pesa haikufikia wabunge. Inamaanisha unajua yule alipeana na wale ambao alichukua na wale ingefaa wapate. Na jiulize kwa nini Ruto hajaiongea juu ya pesa ya bill ingine ya finance bill, sijui bill, sheria ni mingi. Mbona aliingilia hii ya money laundering, anti money laundering bill? Hii ndio sababu hawa majamaa waligeuza procurement ya kuprint pesa wakapatia kampuni nyingine bila kufanya tenda yoyote. Wakaenda wakaprint pesa mpya za Kenya. Mpya. Wakaprint 1000 1000 mpya. Wakaleta kwa container. Wakadanganya ati hizo ni makaratasi za kuuza kwa bookshop. Kumbe ni pesa walikuwa wameleta, hazikuingia kupitia Central Bank of Kenya. Zilipitia kupitia port ile ya kule kwa Wasomali. Ndio wakaingiza hiyo pesa. Na wakasema, nataka mnisikie, what I speak are facts. If you want to challenge me, tell me kama niko wrong. Wakasema wangoje kwamba mwezi wa Mei, June, hiyo ndio mwezi wa budget. Unasikianga ati tumebaki na siku 14, funga, hakuna serikali kulipa pesa yote, IFMIS ifungwe. Na baada ya IFMIS kufungwa, budget ikipitishwa, they take 3 months ndio IFMIS ifunguliwe. So serikali haikutumia pesa June, July, August and September. Hiyo ilikuwa kwamba hawakutaka hizi pesa mbili za serikali, pesa ya serikali iingie kwa market na hii pesa yao iingie kwa market, kungekuwa na inflation. So akasema tufungie hii ya serikali ya Central Bank for 4 months. That's why hamkuwa na pesa kwa mifuko zenyu. Ndio hii pesa yao iingie kwa market, ifike kwa mfuko wenyu, iingie kwa maduka haraka haraka. Wakaamua waanze programs zinaitwa empowerment programs. Kila siku wakipatia watu 20 million, 20 million, 20 million, 20, wapate umaarufu wa kisiasa kutumia pesa ambazo wameprint kule nje bila kitu yoyote. Baada wamemaliza kugawa hiyo pesa, ndio umeona hiyo empowerment zimeanza kupunguka, ndio wamefungulia sasa pesa ya nini? Serikali.